Thank you for keeping time, sir.
Thank you. We have to keep time because time is money.
Mm-hmm. Time is money.
Yeah.
Awesome, awesome. All right. So utatueleza kidogo wewe ni nani na umetoka wapi and basically why you're here.
Wasikizaji, jina langu ni Bernard Barasa, nafanya kazi na KCB Foundation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo ndipo nafanya na niseme niko Nairobi saizi na one of the program managers katika KCB Foundation.
Mm. Yeah.
Hapo ndipo natoka nafanya kazi.
Mm.
Nimekuwa kwa miaka karibu 10 hivi saizi.
Aha. Umebobea. Miaka 10 sasa unakuwa gwiji, by the way, eh?
Gwiji saizi.
You become a specialist.
Ya, tunajaribu.
Yeah.
Tunajaribu sana.
Karibu sana, Bwana Barasa.
Asante sana.
Now the reason why you're here is because we want to talk about Tujiajiri program.
Naam.
Na kuna watu ambao tayari walikuwa washaanza kuulizia hii Tujiajiri program, what is it about?
Tujiajiri kama vile jina linasema, tujiajiri, to employ yourself.
Mm. Mm. Mm.
Na hii ni program ambayo inaraniwa na KCB na lengo hasa ilikuwa kwamba kuna ukosefu wa kazi sana katika vijana, na tunajua in Africa karibu vijana milioni 200 hawana kazi, na inaprojektiwa kwamba by 2045 wata double to around 400 million.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Hapa Kenya tukikuja hapa hivi tunaona kwamba vijana wengi sana hasa around 67% hivi ni ile hawana kazi, wale ambao wako 18 to 35 years.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Then hiyo pia ni changamoto kubwa, na kulingana na FKE, Federation of Kenya Employees, around a million people vijana wanatoka nje ya mashule ambao wamedrop out, wamemaliza shule kila mwaka na hawana kazi.
Mm. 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 Mm.
So kama benki iliona kwamba ili tusaidie taifa hili na pia region hii kusaidia vijana kupata kazi kwa njia tofauti tofauti, ndiposa Tujiajiri ilianzishwa mwaka wa 2016 ili tuweze kujiungana na vijana na mashirika wengine na pia serikali ili tuweze kusaidia vijana kupata kazi, either wakuwe employed ama wakuwe self employed ama wakuwe employed.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
That is the lengo, na tunajua kwamba mtu anapokuwa na kazi maisha yatakuwa mzuri kidogo, atasaidia wengine, uchumi itaimarika, alafu kutakuwa na lot of challenges being sorted out kwa sababu mtu ana ajira.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Yeah. Aha. Aha.
Yeah.
So hebu tueleze hivi, Bwana Barasa, approach yenu kama benki kwa hii program ya Tujiajiri, because muna deal na vijana wengi sana, actually 70% of our population is of young people. So approach yenu for this program ya Tujiajiri ni gani?
Approach yetu ni rahisi.
Mm.
First ni Tujiajiri. Number one, tunaangalia vijana ambao wako kati ya miaka 18 hadi 34 saizi kwetu.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Then vijana hao watakani kuwa na kazi ama wako graduates ama wale ambao wamemaliza katika mfumo ambao unaopita wa class 8.
Mm. Mhm. Yeah.
So tuko keen kwa mtu ambaye anaweza soma na kuandika.
Mm.
I think that's number one.
Mhm. Literacy.
Literacy, kusoma na kuandika.
Yeah. Mm.
Hatutafuti certificates.
Mm.
Then baada ya hapo hivyo, kitu cha pili ambao kila mwaka tunatangaza nafasi ambazo ziko available for scholarships, na scholarships hizi tunahitaji vijana wa apply, it's self application.
Okay. Yeah. Mhm.
Tunatangaza katika different platforms, vijana wana apply, alafu tunaangalia kama wana meet hiyo criteria yetu, then tuna place katika different either vocational training colleges ama TVET across the country, both private and public.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Then vijana hao wanaenda katika hizo colleges, na before hizo colleges we usually do an assessment ili tujue kwamba colleges hizi zinapeana good education, quality education, nafasi zipo, na tunaangalia serikali imewaruhusu kuchukua wanafunzi wangapi.
Yeah. Yeah. Mhm.
Then after that tunaamua, tunakaa chini kama kamati na tunasema katika college hii tutapeleka vijana kadhaa na katika course fulani, na kuna course ambazo sisi kama Tujiajiri tumesema ndizo zinavutia vijana hasa.
Mhm. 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 Yeah. Yeah.
So from there wanaingia shule, wanasoma for 3 to 9 months depending on the course.
Mhm. Mhm.
That's a technical training.
Mhm.
Wengine wanaenda attachment. Then thereafter tunafanya graduation of wakishamaliza mtihani, alafu wa kuanzisha biashara tuna support kwa biashara.
Yeah. Mhm.
Wale ambao watajiemploy kuna small support ya toolkits, sio kila mtu anapata.
Yeah. Mhm.
Then wengine nao wanaenda kuwa employed. I think that's the general approach naweza kuongea juu yake.
Aha. Yeah.
Yeah.
Inaia Bwana Barasa, umesema kwamba kila mwaka mnaweka zile application forms, of course online, eh? Na vijana wanaweza kutuma maombi ya kuweza kupata scholarships to be placed in different colleges. Like tentatively muna deal na idadi ngapi ya mavijana ambao wanasaidika, if on a rough basis?
Well, mwaka huu ndio umekuwa mwaka ambao tumekuwa na wanafunzi wengi sana.
Mm. Mhm.
So far tunaongea around 17,000 this particular year, around 17,000 students wenye wameenda shule, and it's usually on a rolling basis. Yeah, kama nakumbuka the last recruitment tulikuwa nayo mwezi wa 11, tulikuwa na nafasi 1400, lakini wale ambao waliapply ndio walikuwa watu 18,000.
Wow, from 1400.
Yes. So but for this year that is it. On average I think we should be doing around 10,000 or thereabout. Yeah, but mwaka huu because of support with other partners ambao tutaongea juu yao baadaye, tumeweza kuincrease idadi kukua zaidi ya 17,000 mwaka huu ambao tumewasaidia kwenda shule. Yeah.
Now, tukizungumzia zile sekta ambazo kidogo mnahusika nazo sana sana katika KCB Tujiajiri, kuna sekta ya uzalishaji, manufacturing, kuna ile sekta ya ulimbwende, that is beauty, kuna ile sekta ya domestic care, kazi za nyumbani. Hebu tupatie zile sekta ambazo mnaangazia sana sana katika KCB Tujiajiri.
Ushaongelea zile tatu. Sekta ingine ambayo ni muhimu sana ni ya kilimo, agriculture, both livestock and crops. Kuna construction ambayo ni muhimu sana katika nchi hii. Kuna sekta ya creatives ambayo pia imekuja in the recent past. Then mwaka huu na mwaka ujao tumeanza ile sekta ya health. Then kuna sekta ya, let's talk about
Motive.
Automotive. Yes, sekta ya automotive hapo. So hizo ni sekta ambazo baadhi ya sekta, kuna IT, hizo ni baadhi ya sekta ambazo tumeanza tunapatia scholarships. Na ingine ambayo pia I think vijana wameipenda sana ni AI, artificial intelligence, with some of our partners. But kila mwaka tuna assess, alafu tunasema hizi sekta ndizo zinavutia vijana, and pia tunaangalia pengo la kazi ambao tunaangalia what is the need. Then after that need, now we recruit based on the need yenye iko available katika nchi hii. So many sectors we do review annually which sectors kwenda ku sponsor wanafunzi, but saizi ni kama karibu sekta saba ambazo tumesponsor wanafunzi mwaka huu. Yeah, lakini ile ambayo inapendwa sana ni hair and beauty. I think imependwa zaidi na vijana wengi sana kulingana na takwimu zetu.
Aha. Hebu kidogo Barasa, we want you to break down for us ile support ambayo mnapatia hizi sekta mbili. Ya kwanza ni creative economy, because this is where most young people are, and here we are talking about content creation, doing video production and all that. Mnawa support kwa njia gani? That is creative economy. Number two, let's talk a bit about agriculture, vile ambavyo mnapiga support yenu kwa kilimo, na tukizingatia mavijana wengi jamani wanasema kilimo ni cha wazee. What are we doing in farming? So how do you come in in those two sectors?
Asante sana, Ann. First let me go to creative sector. Tujiajiri program ni standard the way tuna sajili, that is vijana. One, tunatafuta shule ambazo zinafunza katika creative sector, tunafanya assessment. Tukishafanya assessment, tunaangalia available capacity. After that available capacity, the next thing now tunatangaza kwa umma, kwa public kwamba kuna this particular institution tumepata nao mwaka huu kupeana sponsorship katika creative sector. Then usaidizi ambao tunapeana ni scholarship ya kusoma. I think that is important. Hiyo shule ambayo itakuja, kuna walimu, tumeangalia walimu wako, kuna enough facilities especially for creative sector. Then thereafter tukishapata hivyo, wanafunzi wanaenda kule wanafunzwa kama kawaida. Then wakishamaliza kufunzwa, because quite a number of them, I think surprisingly ama jambo la kufurahisha ni kwamba kwa hii creative economy vijana wengi sana wana kibarua hapa na pale, hawakuji bure, kwa sababu anachukua picha, anaandika content, kuna mwingine anafanya a bit of video editing, kuna wengine wana kamera ndogo wanaenda kufanya sherehe kadhaa kadhaa za kanisa, harusi na kadhalika. So tukishaona hapo hivyo hawa wanafunzi, next thing wakishamaliza kwenda through technical training katika hii institution, next step ni kuwafunza biashara, kwa sababu kwa kila sekta lazima tufikirie biashara. Then tunasema, how do you run your creative economic sector kama biashara, As a business, so that you're able to know what is the investment, tumewekeza nini.
As a business.
Then number two, nitapata wapi customers wangu? Hiyo ni marketing, so unaona. Number three, nikipata hela, how do I keep Books of records. How do I comply to government regulations? Unaona hapo hivyo.
Bookkeeping.
Bookkeeping. Muhimu sana kwetu. Then how do I know kama I'm making loss or profit and how long will it take me ili ku break even? So tukishafanya hapo hivyo, then wa release kwa market, wanaenda wanaanza kazi yao. Then kama KCB Foundation tuna watu tunaita business development officers, BDOs. Au ni wafanyakazi wa foundation ambao pia wanafuatilia hawa vijana ambao wanafanya hiyo kazi ili kuweza kuwaekeza kama wameenda kando kidogo, nawaambia ndio hii, until wafanye books of accounts so that they also have a whole experience ya kwenda through a whole cycle ya biashara. So that's what we do katika creative economy. Na I think demand is also growing very high na tunajaribu at least kuja kusatisfy where we can. Katika kilimo, muhimu sana, kuna just like any other course, tunafanya the initial vetting, tunapata available spaces. After hapo hivyo tunatangaza, wanafunzi wana apply. Then wakishafanya application, wanaenda shule wanafunzwa. Na we always insist, vile project iko ama mradi uko, 70% of training, especially wale wa agriculture, ni practicals. Yeah, kama ni kilimo, unaenda kwa shamba, mnaanza from kama ni preparation of the land, then planting, weeding, hapo hivyo kupalilia, then kunyunyuzia I mean, mimea kama ni maji, kama ni irrigation, fertigation, kuipatia fertilizer, then kuangalia magonjwa kama yapo, na kuanzia na how do you manage diseases and pests, then kukua until kuharvest, then wanapeleka soko so that they have that experience. Na hapo pia tumefanya miaka mingi sana kusaidia watu kadhaa kwa kilimo, especially ya mimea na pia ya wanyama. Hasa tumeona sana kuku na ng'ombe na mbuzi. Sisi tumesaidia hapo hivyo.
Nguruwe bado?
Nguruwe bado hatujafika huko. Then kitu cha maana sana kwa kilimo pia inaweza changia kwamba ni kwamba saa zingine si husaidia our participants, wale ambao tunafanya nao vijana, kwa access to market. How does market look like? Na saa zingine tunawasaidia ili kuorganize local market, waende wakauze, na saa zingine pia tunawapeleka katika established markets ili waweze kuinteract na wafanyabiashara wengine. Then thereafter wakishafanya hivyo, wakuwa na interaction, wakuwa na courage ya kwenda kwa soko, wanaangalia challenges and opportunities ziko kwa market. Then kama benki pia wanapewa ile account ili mtu anaweza lipa pesa yake katika account ili aweze kumanage finances zake. So that's what we do. A few of them, wanafunzi wachache sana ambao they are so needy, kuna basic toolkits tunawapatia. Toolkit meaning kwamba umemaliza kufunzwa kama mwanafunzi, hauna hela kuanzisha biashara, lakini ili uanze biashara tunakupatia toolkit karibu ya shilingi 50,000 hivi.
Like 50,000.
50,000 shillings.
So kama uko katika ile sekta ya ulimbwende, that is beauty, unapewa blow dry, unapewa dryer, unapewa kama ni zile mashini za kukausha gel, nail polish, eh?
Ndio hizo sasa, Ndio hiyo sasa. Yeah, so tumecap 50,000 shillings. Then tukupatie cash, tunakupatia the actual equipment that you need, kwa sababu mtu akipewa cash inaweza mea miguu.
Party after party after party.
Yeah, ndio hiyo sasa, ataenda kupiga mwili pole na hatutaki hivyo, so unaona?
Ndio hiyo sasa.
Yeah, so ndio hiyo, alafu tuna monitor because hao ni tunaita startups. So startup toolkit around 50,000 shillings. Sio kila mtu anapata. I think to estimate around 40% of wale ambao wametrainiwa wanapata hiyo startup toolkit. Then wale ambao wanahitaji zaidi, I think tunawaambia either top up ama kama kuna savings mahali tunaweza wasaidia kupata hapo hivyo. Na hiyo wakishapata hiyo ni startup toolkit. After hapo ndio sasa tunaanza sasa BDS, Business Development Services, kuwasaidia kibiashara because they already running a business. Wameshaanza, kama ni hair and beauty, wameanza biashara. Wacha tuwasaidie kwa record keeping, marketing, digital and physical, post na kila kitu, then compliance na kila kitu because they already in business. Wacha tuwasaidie ili waweze kuwa kama mfanyabiashara mwingine. Then after usaidizi wetu wakishamaliza, tunasema wanakuja maturity, then they can graduate to the next level internally from micro to small and medium enterprise, kwa sababu tunapokuwa na kijana tunasaidia katika Tujiajiri, hatutazami mwaka moja ama miwili. Nikiuliza hii biashara in the next 50 years itakuwa namna gani? So unaona?
Nataka branches, grow.
So tunaangalia mbele kabisa, na wengine tunawapatia kuwa na hiyo maono, vision ya miaka mingi, alafu break down 50, 30, 20, 10, 1 year, 12 months, 5 months, so that we work with you in the step, kwa sababu benki imekuwa hapa since 1896. Yeah, miaka mingi sana. So tunaangalia biashara mbele kabisa ili mtu asiangalie. Ni kama mimi husema, Ni kama marathon. Unaanza polepole, kutakuwa na ups and downs, na hiyo ndio biashara mzuri ambayo unajua kuna changamoto na kuna saa zingine miaka ingine inakuwa mzuri, but unakuwa persistent na consistent kwa miaka ambayo inakuja. Wengi wamefaulu sana. I think tumefurahi sana kwa sababu bado tunatembea na hao, lakini we see good fruits katika kazi yetu.
You build an empire.
Yes.
Usiangalie tu biashara ya mwaka moja, miaka 2. KCB wanatembea na wewe katika 2Jiajiri program. Now we are coming back, msikilizaji. Bwana Barasa, natamani tuzungumzie kuhusu partners wale ambao mko nao, because talking about mambo kama kilimo, I'm very sure kuko na partners. Na haujatueleza hawa ambao wako interested na mambo ya kilimo ni watu wa mashambani ama hata katika sehemu za mijini, Nairobi, Mombasa, Kisumu, ama ni ushago tu?
Surprisingly ni mix. Tunasema mainly kuna urban farming na kuna wale wa mashinani, ushago. Yeah, so kuna Yeah, kuna ile urban farming, wale ambao vijana wanapenda urban farming tunajaribu.
Mchanganyiko maalum.
Na pia kuna wale ambao wana mashamba kule, pia kuna mchanganyiko wote. Yeah.
Okay. Bwana Barasa, hebu kidogo insist for us umuhimu wa vijana kuapply for these programs. Na umenieleza tukiwa chini ya maji kwamba unakuwa placed kwa ile shule ambayo iko karibu na wewe.
Asante sana, Ann. Yes, ni ukweli kwanza tu katika miradi ya KCB Foundation iko in 47 counties. Katika kila county utapata at least kuna program ya KCB Foundation. Na what tuna insist ni kwamba tukishafanya application ama vetting ya hizi institutions, tukishatangaza, tuna expect kijana ama vijana wa apply kwa institutions ambazo ziko karibu nao. Two things are important. One, hiyo shule iko karibu na wewe. Number two, course ambayo unataka kusomea, kwa sababu lazima ikuwe self driven. Yeah. So it's important mtu aende katika close institution kwa sababu our sponsorship, our support, our partnership is limited kwa school fees peke yake na PPEs, hiyo things ambazo zinahitajika kwa mafunzo. Then hatupeani kitu kama stipend, hakuna transport allowance, hakuna.
Hawalipi nyumba.
Hawalipi nyumba, hatulipi nyumba, hakuna fare, Sasa pia mtu mwenyewe tunataka tuone what you call skill in the game.
Hakuna fare. Hakuna chakula.
Utajitolea kivipi pia ili uweze kusaidiwa, kwa sababu ufadhili wetu ni fees, tumefikia hapo hivyo. Na wale wachache ambao watakuwa na hitaji usaidizi wa startup toolkits, tunasaidia hapo hivyo. Then ukisha graduate to the next level, I think kwenda kwa biashara tu, pia kuna mpango wa biashara. Now pia nataka niinsist kwamba katika Tujiajiri hii kuna technical training muhimu sana, na kuanzia mwaka huu pia tumeanza kufanya kazi na wafanyabiashara wadogo wadogo, vijana pia, youth, tunawaita MSMEs, wako micro, Small and medium enterprises.
Small, medium.
Tunaangalia pia youth ambao wako between ages of 18 to 34 still. Lakini unlike ile ya kwenda kwa TVET, hapa ni mtu ambaye anafanya biashara regardless of Biashara regardless of the type of business in all economic sectors.
Tayari anafanya biashara. Kinyozi, anauza laptops.
Kinyozi, Anauza laptop, anafanya repairs,
Ako na kahoteli kadogo.
Hoteli kadogo, pikipiki, kuku kidogo, stationery, all economic sectors. So mwaka huu, unlike the Tujiajiri ya MSME, tuko na vijana ambao tunafanya nao kazi 25,000 nchi hii in all the 47 counties. And as I speak saizi tuko tunafanya additional recruitment ya vijana wakuja kutrainiwa. Ukienda katika different platforms za KCB na pia kuna wengine ambao branches na wafanyakazi wetu wa benki pia wanafanya quite a bit mobilization through referrals kuongesha vijana. So tunaambia kwamba wale ambao wanafanya biashara kidogo kidogo na we ni youth, enda katika mtandao yote ya KCB, be it website, Twitter, Facebook,
Are you on TikTok?
TikTok, all those, so that at least unaweza angalia which are these participating branches, na application ni voluntary, una opt in, una apply. Then mwaka ukielekea kuisha, tuangalia ni vijana wangapi ambao wameapply. Tunakuwa na long list, tuna short list, and then wale ambao wako successful tunaweka kwa mradi. Na mradi huu wa MSME utasaidia vijana. Tutafanya business assessment, hiyo ndio manufaa yake. Tutafanya assessment ya biashara, biashara iko namna gani, biashara yako hiyo ndogo.
What are the challenges that you are facing?
Capital, maybe capital, maybe capital.
Inaweza kuwa capital, wengine wataki capital. Inaweza kuwa record keeping, inaweza kuwa marketing, inaweza kuwa communication, inaweza kuwa management of yourself. I mean, kuna vitu mingi ambapo sisi husema let's do assessment to get the actual challenges yenye biashara inayo.
We don't assume.
We don't assume. Yeah, because saa zingine unaweza patia biashara capital, yet there is not capital. We see so many, so many, yes.
Maybe it's record keeping.
Huhitaji capital. We just need to do branding or communication or marketing, that's it. Then ukishafanya hapo, tunakupeleka training ya 10 hours ya biashara. Alafu wale ambao wataenda kwa awamu ingine, tutakupatia mentorship and coaching for 20 hours. Then thereafter kuna access to commercial financing from the bank, ambapo unaweza sasa either kama unataka kuboost biashara yako, ufanye nini, upate hizo hela za kuboost biashara yako. Na this is purely commercial financing from the bank. Alafu ili biashara, vijana wanaweza fanya nini, kuexpand their business, na expand business pia wana create opportunities kwa vijana wengine kukuwa employed katika hizo biashara. So ni muhimu sana saizi kama wewe ni kijana ambao unahitaji kusaidiwa kibiashara, just apply.
Apply.
The link is on. It is live. Tushapata a few thousands already wamesha apply. So we have like the next 2 weeks ili 2025 ikianza, tunaanza mikakati ya kufanya nini, ya training na building the capacity katika biashara, because vile nilisema hapo awali, when you are seeing you kama micro, in the next 50 years you'll be a huge corporate.
It is true.
We want to work with you step by step katika safari yako ya success na challenges katika biashara yako. I think that's important.
All right.
Na I think kuna different partners tunafanya nao kazi. Muhimu sana kusema sio KCB peke yake. First and foremost, quite a bit of our financing comes from the bank itself. Profits ambazo bank inatengeneza inapatia KCB Foundation kurun miradi. So bank haichukui pesa zote, but tunapewa hela kwenda kufanya nini, community project. So that is our initial and primary source of funding.
KB, kutoka kwa KCB yenyewe.
KCB yenyewe. Profits zenyewe ni katika policy. Kila mwaka tunaangalia. So wale ambao ni customers, I think whatever we make a little bit, just know that whatever tukiweka pamoja inarudi back to the community, so that we appreciate the community and we grow the community, investing back to the community. Na tunasema sisi we are talking about for people for better katika community yetu, so that we grow with them. Then kuna partners wengine ambao ni muhimu sana tunafanya nao kazi, ambao pia wanatusaidia katika kihela na also technical support. Moja wapo ni wakfu wa Mastercard ama Mastercard Foundation, ambao tumesaidiwa sana kwa miaka mingi, tumetembea nao kwa muda mrefu sana. Kuna GIZ pia ambao pia wametusaidia katika mradi huu, na pia other partnerships ni county governments. Tumepata quite a number of county governments in this particular country, na pia national government CDF. We also partner with the constituencies ili wanaweka pesa kidogo, pia tunachangia. Nasema unaweka shilingi 1, tunaweka shilingi 1, so that we're able to do more for the youth One to one in these particular communities.
Ratio 1 is to 1. Yeah, one to one.
So with that, that's why tunaweza churn out many numbers because of the strength of partnerships. So wale ambao wengine wangependa kupartner sisi, I think we're also open and ready as long as we have the common vision and understanding, we're ready to partner with them. But in that particular project ya MSMEs ni muhimu sana because many youth are in business. Tunataka tusaidia wa formalize, wa grow, so they're able to employ themselves and employ other people waweze kupata meaningful income. Tunaongea about dignified and fulfilling income for themselves. So hiyo ni muhimu sana. So tafadhali enda katika different platforms za KCB, angalia, alafu apply kama kijana.
All right.
Yeah.
We have 3 minutes to go, msikilizaji. Nitakupatia fursa kama uko na swali kwake Bwana Barasa hapa. And of course you can go pale kwenye wavuti wa www.kcbgroup.com/foundation. But of course Barasa hapa anasema kwamba you can go on Facebook, on X, that is Twitter, on TikTok. Ile link iko very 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 active. Apply there. Then you're good to go. Sawa sawa. We can take some few questions, Barasa, si ndio? You're ready, eh? 0719012700. Kama uko na swali, msikilizaji, kuhusu program ya Tujiajiri, this is your time, eh? 0719012700, and SMS nambari yangu ni 22277. We are taking the questions right away. 07 01 012 700. Twende kazi. Kuna mtu ambaye anauliza kama mko kule sehemu za wapi, sehemu za Lodwar, Bwana Barasa.
You're in Lodwar?
Yes, naam, tuko Lodwar. Na hata as we speak saizi tumetoka, I think last month. Lodwar tuna MSMEs ambao tunafanya nao kazi. Ndio, naam.
All right. Kuna simu inakiriza hapa. Radio Maisha, good morning. Radio Maisha, good morning.
Ah, Patis, Patis.
Good morning.
Oza, oza, morning.
Jamani, huyu amechukua simu lakini haongei. Radio Maisha, good morning. Radio Maisha, good morning. Hello, good morning. Good morning. Radio Maisha, good morning. Kidogo. Hello, good morning. Sikusikii baba, vipi? Good morning.
Hello, good morning.
Unaulizaje tukisonga tafadhali?
Nilikuwa nauliza saa mtu anaweza apply aje hiyo foundation?
Si tumesema uende pale kwenye kcbgroup.com.
Oh, na course wanakukosa.
Alright, anauliza kama kuna registration fee. Kuna registration. Radio Maisha, good morning. Hello.
Mwende, mwende.
Anjogu hapa, vipi?
Ah, mzuri sana, uko aje?
Niko fiti, unaulizaje swali lako tafadhali?
Eh, naongea na madawa.
Ehe, wasemaje?
Mimi niko fresh sana. Mko topic gani?
Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning, Radio Maisha. Hello. Amepotea huyu kidogo. Radio Maisha, hello. Good morning. Alright, kidogo pale simu inanisumbua. Na kuna huyu ambaye anauliza kama kuna registration pia. Naona pia kwenye SMS hapo anauliza registration ipo, Barasa. Kuna registration ya kuregister?
Naam, registration ni free, hakuna registration fee. Na saa zingine when tunafanya mobilization kama hii, si hupata watapeli wengi sana. Wanakarabati hizi what do you call posters, alafu wanaweka registration fee iko. Sisi we don't charge anything for registration.
It is free.
Free, hakuna kitu ya interview. It is free.
Okay.
Yeah.
Thank you. Radio Maisha, good morning. Hello.
Mwende.
Yes, good morning.
Yes, good morning.
Morning, wasemaje?
Ah, naona uko poa tu. Tutaenda hivyo.
Wewe unafanya biashara kama kijana, unafanya biashara?
Eh, kuna biashara nafanya tu.
Biashara gani?
Ah, maybe tea plucking.
Tea plucking, kuchuna majani chai. Wapi huko?
Majani chai. Nandi County.
Nandi County.
Kaptumo area. Yep.
All right. Sasa ungetaka msaada gani ama uko sawa wewe?
Ah, niko sawa mzee, niko sawa.
Uko sawa. Huyu jamaa anasema ako sawa anachuna kahawa kule Kericho. Radio Maisha. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Tutamaliza na huyo Bwana Barasa kidogo, simu inanitatiza hapa. Maybe you can give us your final words, eh?
One, tunafanya saizi tunafanya link ya registration iko open, enda kwa website ya KCB, enda kwa Facebook, enda kwa what we used to call Twitter ama X. Kuna hiyo application iko live and it's voluntary. Tafadhali apply so that to consider kama a young person anataka kuwa na nia ya kuimarisha biashara yake. That's important for young people to know. Number two, hakuna pesa ambazo tunahitaji.
Free.
Ni free kabisa. Number three, in terms of TVET training, itakuwa na rolling basis. Hiyo hufanyika kila saa ama after every 1 or 2 or 3 months. Na kuna msikilizaji mmoja ambaye amesema kwamba atatupata vipi? I think muhimu sana. Na ni course gani? So tunapoenda katika TVET za shule, sisi husema ni TVET kadhaa, alafu tuna indicate courses ambazo tumepata na hao. So enda pia hapo hivyo, angalia kwa hiyo poster, wherever itakuwa, utaangalia TVET iko wapi, kaunti gani, na ni TVET gani na course gani ambayo tunafanya nini, tumeshirikiana ili kupata nao. So ukiapply unakuwa very specific so that at least you get what you are looking for. Yeah. So I think that's what I'll say, but tunahimiza vijana kwamba kuna opportunities ziko mingi sana.
They take advantage.
Advantage of the opportunities, there are so many. So that at least we always say, what can you do kama kijana kuimarisha maisha yako so that at least you're able to really grow. Na yule ambaye anajituma, sisi kulingana na our own experience, wale ambao wamejituma wamefaulu zaidi kuliko vijana ambao hawajitumi. So tunaomba tu wajitume, kuna opportunities, knock on our doors. Kama una any question, comment or clarification, tafadhali enda kwa KCB website, kwa customer care hapo hivyo, tuna mahali pa kuuliza maswali, ama piga simu ya KCB.
Ama I think katika hii program tunaambiwa kama kuna maswali mengine tunaweza jibu so that we can get back to you. Weka nambari yako ya simu na uko wapi so that we able to really reach out to you and respond to you.
Thank you.
But asante sana kwa kuwa na sisi hapo hivi.
Karibu sana.
Kuongea na vijana na kuongea na public in general.
Thank you.
Na pia other partners, and I hope that this journey tuendelea kusonga mbele vile tunasema tuko mbele pamoja. Vile Radio Maisha nasema pia sisi tuko mbele pamoja. Tusonge mbele pamoja so that we're able to really do something meaningful to vijana wetu na pia nchi yetu ili tuweze kuimarisha nchi yetu. Hii ndio nchi yetu, nchi yetu ni moja.
Thank you.
Asante sana.
Asante sana Bwana Barasa, wasalimie pale ukirudi pale KCB. Waambie hii safari ambayo tumeanza tunaenda nayo hadi kileleni.
Shukran.
Thank you, bye bye. Take care.